Ni Jumatano ya Februari 25 mwaka 2015. Habari za asubuhi mtazamaji wa StarTV. Karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti. Ni katika studio zetu za jijini Dar es Salaam. Naitwa Lilian Mtono, tafadhali ungana nami. Ninaanza kuangalia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele. CCM ya goma kuwafungulia Lowassa na Membe, habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 4. Na kinyesi cha mwalimu kuteketezwa leo hii pia inaandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini katika ukurasa wa kwanza kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wanachama wa CCM ambao wameeleza wazi nia yao ya kutaka kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu, wakicheza wimbo mmoja hivi na Rais Jakaya Kikwete hapa akionekana kusema DJ usibadili CD mpaka ajitokeze anaimudu huo wimbo. Ni habari picha katika ukurasa wa mbele gazeti la Tanzania Daima. Na katika ukurasa wa pili, polisi waua raia kituo cha choma moto, habari inaandikwa kutoka Iringa. Vurugu kubwa zimezuka jana mkoani Iringa baada ya wananchi kuchoma moto kituo cha polisi Ilula na magari manne ya polisi. Kwa mujibu wa mashuhuda, chanzo cha vurugu ni askari kumpiga risasi mwanakijiji mwenzao wakati akifanya msako wa wauza pombe za kienyeji muda wa kazi. Vurugu hizo zilisababisha barabara ya Iringa Mbeya kufungwa kwa saa 4 na kusababisha usumbufu mkubwa kwa watumiaji wake. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa huu pia, siku ngumu kwa Chenge leo, ni habari inaandikwa. Mbunge wa Bariadi Magharibi CCM Andrew Chenge leo atakuwa kigogo wa kwanza kuhojiwa na Baraza la Maadili la Viongozi wa Umma kwa kunufaika na mgao wa fedha wa zaidi ya shilingi bilioni 300 zilizochotwa katika akaunti ya Tegeta Escrow. Ukurasa wa 3, kinyesi cha mwalimu kuteketezwa leo. Rundo la kinyesi lililokutwa katika chumba anachoishi mwalimu wa shule ya sekondari ya Kibasila Gaudensia Albert linatarajiwa kuteketezwa leo na timu ya wataalamu wa afya kutoka wilaya ya Temeke. Tukio la kuwapo mrundikano wa uchafu huo limethibitika siku tatu zilizopita eneo la Yombo Kisiwani, kata ya Sandari, wilayani Temeke, jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam, ofisa afya wa kata hiyo Vaiko Maloni alisema kazi hiyo ilikuwa ifanyike jana, lakini wameshindwa kufanya hivyo kwa vile hawakuwa na vifaa vya kutosha. Habari kwa urefu katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa 4, UVCCM uzee unamtesa Maalim Seif, ni habari kutoka Zanzibar. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi umesema makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad anasumbuliwa na uzee unaofanya atoe madai ya kuidhalilisha serikali. Na ukurasa wa 5, CCM ya goma kuwafungulia Lowassa na Membe, ni habari inasema Chama cha Mapinduzi CCM kimegoma kuwafungulia makada wake 6 waliozuiliwa kujihusisha na siasa kwa miezi 12 kwa kukiuka kanuni na taratibu za chama hicho na kuanza kampeni za urais kabla ya wakati. Makada hao waliopaswa kumaliza kifungo chao Februari 18 mwaka huu ni pamoja na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa anaelezwa kuutaka urais, lakini hadi sasa hajatangaza nia, akisubiri CCM itangaze kumfungulia adhabu. JK apokea vitabu milioni 2, ni habari pia katika ukurasa wa 5. Rais Jakaya Kikwete amepokea msaada wa vitabu vya masomo ya sayansi milioni 2.5 kutoka nchi ya Marekani vitakavyogawiwa katika shule za sekondari 3551 za sekondari nchini kote. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini katika ukurasa wa 6, wazazi wafunga ofisi ya mkuu wa shule, ni habari kutoka Kahama. Wananchi wa mtaa wa Sokola kata ya Majengo wilaya ya Kahama wameifunga ofisi ya mkuu wa shule ya msingi ya Majengo wakishinikiza serikali imuondoe mkuu huyo. Wazazi hao wanamtuhumu mkuu huyo wa shule William Ngulu kuwa ni mbadhirifu wa mali za shule. Hatua hiyo waliichukua juzi baada ya Ngulu kushindwa kufika katika kikao cha wazazi, hatua iliyowafanya wamlaumu kwa kushindwa kuwashirikisha wazazi katika shughuli za maendeleo ya shule hiyo. Ni habari zinaandikwa kwenye gazeti la Tanzania Daima. Nipashe, hukumu ya kina Lowassa Wasira Membe Jumamosi, kamati kuu CCM yaitishwa rasmi. Ni habari ambayo inachukua uzito wa juu, nayo inaandikwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa itafanya kikao cha kawaida cha siku moja Jumamosi ijayo, huku hatma ya makada 6 wa chama hicho akiwamo waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa kama walitimiza au la masharti ya adhabu ya kifungo cha miezi 12. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Warioba afichua utata BVR, NEC yasisitiza mambo safi mkoani Njombe.
Aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya mabadiliko ya katiba Jaji Joseph Warioba amesema uandikishwaji wananchi katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia mfumo wa BVR haupaswi kuharakishwa, kwani baada ya kazi hiyo ni lazima Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ifanye uhakiki wa majina ya wapiga kura. Habari inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe. Msako wa walevi mchana wazua balaa Iringa, habari ni katika ukurasa wa 5, lakini tayari nimekusomea kwenye gazeti la Tanzania Daima. Na katika ukurasa wa pili, JK asema serikali haikubaliani nyongeza 100% mishahara walimu. Rais Jakaya Kikwete amesema serikali itaendelea kuboresha mazingira ya walimu nchini, lakini inatofautiana nao katika suala la kuongeza mshahara kutokana na wao kutaka kuongezwa kwa kiwango cha 100%. Na ukurasa wa 3, Chenge afungua pazia kibano vigogo escrow leo. Ngeleja asema mgao wangu wa kaunti ya Tegeta escrow ni wa msaada. Mbunge wa Sengerema CCM William Ngeleja amesema mgao wa shilingi milioni 40 anaodaiwa kupewa kutoka kwenye fedha zilizochotwa kifisadi katika akaunti ya Tegeta Escrow iliyokuwa Benki Kuu ya Tanzania BOT ulikuwa msaada wa kawaida kama ambavyo wabunge wengine wamekuwa wakipewa. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Ukurasa wa 4, watoto 200 hatarini kukosa elimu ya awali Keko. Zaidi ya watoto 200 katika mtaa wa Keko Machungwa, kata ya Miburani, manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam wanakabiliwa na hatari ya kukosa elimu ya awali kutokana na shule husika kutokuwapo katika eneo hilo. Na katika ukurasa huu pia, shule 41 Temeke zafanikiwa kujenga maabara. Ni habari inaandikwa, zaidi ya shule 41 katika wilaya ya Temeke zimefanikiwa kujenga maabara zitakazotumika kwa ajili ya masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Ukurasa wa 5, hukumu ya kina Lowassa Wasira Membe Jumamosi, habari inaendelea ikitokea ukurasa wa kwanza. Na msako wa walevi mchana wazua balaa Iringa, watatu washtakiwa kwa kuingiza unga nchini, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 5 kwa kifupi yaliyoandikwa kwenye gazeti la Nipashe. Raia Mwema inaongozwa na habari pata chimbika Lowassa dhidi ya Magufuli, ni habari ambayo inachukua uzito wa juu kwenye gazeti hili la Raia Mwema. Zitto asema mimi na Chadema Machi, ni habari inasema mbunge wa Kigoma Kaskazini Zitto Kabwe amesema hatima yake kisiasa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema itajulikana katika kipindi cha mwezi mmoja kutoka sasa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Bakhresa Mo Dewji ni zaidi ya dhahabu, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Na habari hii inasema Tanzania inaingiza fedha nyingi za kigeni kupitia wafanyabiashara wawili Said Bakhresa na Mohamed Dewji kuliko fedha inazoingiza kupitia mauzo ya dhahabu nje ya nchi, imefahamika. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Benno Ndulu alisema jijini Dar es Salaam juzi Jumatatu kwamba kiasi cha fedha za kigeni zinazoingizwa na madini ya dhahabu kimeshuka kwa mwaka uliopita. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Raia Mwema.